Hi guys, how are you? Fine, thank you, very fine. This is Baba County and welcome to Baba County TV, your best TV. Kwanza na ma advice. This is a community voice and also tunaongeleanga vitu zinakuwa zikihappen ama situation zimekuwa zikitendeka huku na kule, ndani kwa nyumba na nje ya nyumba. So leo tunataka tuongelee about relationship. Kama unajiko hapo uko kwa ndoa, ama uko single, ama uko married, ama uko widower, there's something you need to learn. Ama kama umewekwa kwa situation kama hizi, situation kama gani nasema, for the marriage to work, kuna vitu zingine enye inafaa ufanye. You do this and don't do this for your marriage to work, especially to women. So leo nataka tukae chini tuongelee wanawake. Wanawake, I want to tell you something. Where do men find peace? Hii ni kitu wanawake wengi hawajui, na wale wenye wanajua ndio unaweza patanga hata kuna wanaume hata wa saba, ukipiga hesabu amewa balance because yeye ashajua siri iko wapi. Siri ya kwanza, as a woman, kama uko hapo, we angalia tu maisha yako. Men find peace in food first of all. Mwanamke lazima ujue kupika. Kama hujui kupika, bwanako atakuwa anakuangalia kama saa zingine kama something like I don't know what. First you have to cook. You know how to cook. Na sasa tunapika tu hivi hivi, like show ile effort. Hata kama hujui, but pambana. Wacha huyu bwana aone yenyewe huyu mtu anapambana day in day out, she's learning something new. That's what utapata kuna mtu kuna bibi mrembo kwa nyumba, mrembo kabisa, mrembo kabisa, but ni ngumu sana kula hapo, ama ni ngumu sana upate ana find peace hapo. Mwanaume anataka akikuja akitoka kazi apate amepikiwa chakula ile mzuri favorite. Aliambiwa asiweke chumvi, ameweka chumvi vizuri pole pole, chumvi kidogo ameweka, hajaweka mafuta mingi, hajaweka spice mingi. Hizi ndio vitu zinafurahishanga wanaume, simple creatures. Sisi hatutakangi vitu mingi by the way. Kama wewe ni mwanamke na unajua kupika, uta find out kuna mwanaume anakupendanga tu juu ya hiyo food. Wewe food yako inapatia ngumu sana find peace. Most of the men wapendangi kukula kwa hoteli. Acha tuwafungulie siri leo. Most of the men wapendi kukula kwa hoteli. The reason why men wanakula kwa hoteli, maybe alikuwa kazi hawezi fika kwa nyumba, but angekuwa na uwezo anaweza kuwa anakula kwa nyumba kila siku kila siku kila siku. Sasa wewe kama mwanamke uko hapa, siri ndio nimekupatia, jifunze kupika. Ile siku utapika, huyu jamaa maybe akiwa sasa ni amerogwa ama amelaaniwa kuko kwao ndio akuache. Mwanaume find peace in food. Ya pili, respect. Men value respect more than anything. Unaweza kuwa we ni mrembo aje, but the moment you disrespect a man, that man will never see your beauty and the man will never forget. In fact, the man kitu anaweza fanya sasa ni kukuja kukuhunt, kurevenge. Wewe unadhani amerudi kukupenda, kumbe amekuja kurevenge, amekuja sasa kuvunja roho yako vizuri. Men do not tolerate disrespect. Ladies, usidharau mwanaume ati yo sijui nini nini, unaanza kumwongelesha vitu zingine kwa nyumba. They don't forget. Ile siku akipata njia ikifunguka kidogo, anakuachanga hapo. Men never forget disrespect. In fact, kwanza mimi disrespect, I value it so much. Mimi disrespect, hiyo naye hatuwezi ongea vitu mob. Mi disrespect I don't tolerate. Men do not care about your beauty, sijui what what, but the moment umemdisrespect ni hivyo. Ya pili, ya tatu, honor. Honor, when you talk about honor, mwanaume anataka yani acha aingie kwa nyumba wajue ni mwanaume. Sasa anaingia kwa nyumba hata yani hakuna ile care. We ni dem, make sure mwanaume ajifeel kama mwanaume. Honor, like welcome my husband, I love you so much. How was your day? How was work? How was hivi? Hiyo honor yani mwanaume ana feel yenyewe like hata akiwa kazi anajua akirudi kwa nyumba there's someone waiting for her, maybe the wife, the girlfriend and the child. Hizo honor ndio zinafanyanga hata mwanaume anaweza hata toroka kazi akuje kwa nyumba because of that love. Hiyo honor apati, hiyo honor hizi pata kwa colleague wake, kwa marafiki zake, anafaa ipate kwa nyumba. So as a lady, the moment umepatia jamaa honor, huyu msee hawezi kucheat. Vitu ni tatu, and mark my word, kama ni dem na una offer good food to your husband, Respect, unamrespect vizuri and then unamhonor, huyu mtu hawezi toka hapo. Men wanatokanga kama hakuna vitu tatu kama hizo. Piga hesabu. Unaweza kuwa unapika vizuri but uko na disrespect. Unapika ukigombana, unapika ukiteta, matusi zinafuatana. Honor, anaingia hivi kwa nyumba, ushaanza kumtusi, umetoka kwa malaya wako. Oh, but you should appreciate this person. That's unapata wanaume wengi wanalala pale Uhuru Park na Jeevanjee. Hata sasa hivi venye tunaongea, kuna mwanaume amelala mahali. Hata sasa siku hizi wanalala mpaka Southern Bypass. Hapo tu kwa hizo manjia, hata Thika Road. Utapata tu mahali kuna kanyasi, hata hapo Lang'ata hapo karibu na Uhuru Garden. Kuna hiyo diversion ya kwenda Southern Bypass, hiyo roundabout ya kwenda, hiyo roundabout ya Uhuru Garden ya Southern Bypass. Wanaume wanalala pale. Utapata hapo mwanaume amelala, anashindwa akienda kwa nyumba ataambia nini bibi. Honor, ambia bwana wako usijali, mambo itakuwa sawa. Leo unaweza pata, kesho unaweza kosa. Inampatia motivation, unamhug, unampikia, unamfanyia nini, jamaa anafeel hiyo titleness. Lakini wanawake wa siku hizi, what happened? What really happened?